Tisha kilio na ghadhabu vimeikumba nchi kufuatia ongezeko la kutisha la mauaji ya wanawake na wasichana, hali inayozua hofu kote nchini. Kulingana na shirika la Vocal Africa, takriban visa 27 vimeripotiwa tangu Januari mwaka huu, hali inayodhihirisha mgogoro mkubwa wa kitaifa. Mwandishi wetu Michelle Mwangi na maelezo zaidi.
Ongezeko la visa vya mauaji ya jinsia nchini Kenya linachora taswira ya maumivu na hofu, huku wanawake na wasichana wakizidi kulengwa na ukatili usio kifani. Katika kaunti ya Kilifi, huzuni imetanda katika eneo la Mwezang'ombe baada ya mwili wa mtoto wa miaka 7 Benedicta Kizia kupatikana ukiwa uchi saa chache baada ya kuripotiwa kutoweka.
Tukampata amewekwa hapo, amenyeshewa usiku mzima.
Ripoti ya upasuaji imebainisha kuwa mwanafunzi huyo wa gredi ya pili alinyongwa na kisha kunajisiwa.
Postmortem report tukaweza kupata kwamba yule mtoto aliweza kuvunjwa shingo, alafu akafanyiwa zinaa na huyo culprit.
Mjini Mombasa, familia ya Gloria Kaize mwenye umri wa miaka 11 bado inakumbwa na majonzi mazito baada ya mwili wake kupatikana ukiwa umechomwa kwa tindikali ili kuficha ushahidi wa kubakwa na kuuawa kwake.
Kifika nakuta kifurushi kimekaa kama gunia, kumbe ni mtoto wangu yuko hapo. Wamemfunga mikono na miguu.
Huku nchi ikikabiliwa na unyama huu, wanaharakati wa Vocal Africa wameripoti kuwa angalau visa 27 vimenakiliwa tangu Januari mwaka huu ikilinganishwa na visa zaidi ya 200 vilivyoshuhudiwa mwaka uliopita.
As Vocal Africa, we've documented 27 cases of women and young girls who've been killed.
Shirika hilo linasisitiza kuwa haya si matukio ya kinasibu bali ni mfululizo wa mashambulizi ya kigaidi dhidi ya wanawake na wasichana.
A wife has been killed by the husband. So to us, that is femicide because the husband killed the wife for a reason.
Sasa shinikizo linatolewa kwa serikali kutangaza mauaji ya kijinsia kama janga la kitaifa ili kuwezesha rasilimali na sheria kali za kukomesha unyama huu.
The government of Kenya must immediately declare femicide a national disaster and establish a multi-agency emergency response framework.
Ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini ni ukumbusho wa mgogoro unaowakumba wanawake na wasichana nchini. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.